Tumia vijana wetu kwa njia mbaya.
Naam, kutoka Kiambu tuelekee Kisumu ambapo kampuni ya maji na maji taka ya Kisumu yaani KIWASCO inapania kuimarisha chemichemi za maji kama njia moja ya kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji wa mara kwa mara. Jiji la Kisumu limekuwa likikumbwa na uhaba wa maji haswa wakati wa msimu wa kiangazi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Thomas Odongo, kaunti ya Kisumu imeshirikiana na serikali ya Uholanzi kwenye mpango wa upanzi wa miche kwenye maeneo ya chemichemi za maji. Jiji la Kisumu hutegemea maji ya Ziwa Victoria na mto Kibos.
We intend to onboard.
This a project that has augmented the water supply in this region. We are targeting 12,000 beneficiaries. So that means that to fulfill the objective of this project, we must connect 2,000 additional customers. As at now, we've already connected 227.
Because of this project and water supply, we have realized also an enrollment from 680 to around 724, which is a plus.
The children will benefit. They will be healthier. They will not have any more waterborne diseases. We saw that in other areas in Kisumu as well that we visited yesterday. Their learning will improve, and so their futures have become a little bit brighter today than it was yesterday.
Naam, wabunge wa bunge la